Hawa watu wote walioshiriki katika mnyororo hadi taifa limefika hapa wanawajibika kiasi gani? Wameshachukuliwa hatua? Kama hawajachukuliwa hatua, mna mpango gani wa kuchukua hatua? Haiwezekani watu wana vijikesi vya ovyo ovyo huko wako ndani, wakati kuna watu wenye makesi makubwa ya uhujumu uchumi tumekaa nao tu. Haiwezekani.
Mradi wa bwawa la umeme la Julius Nyerere nchini Tanzania umeibua mjadala bungeni nchini humo baada ya kuonekana kuna sintofahamu inayoendelea kwenye mradi huo ambao ulitarajiwa kukamilika mwezi Juni 2022. Wabunge waliopata nafasi ya kuchangia hoja bungeni humo wamesema wanaona kuna hujuma inayofanyika katika mradi huo huku serikali ikishindwa kutoa majibu ya moja kwa moja juu ya kwa nini hadi sasa mradi haujakamilika.
Bwawa la Julius Nyerere katika mradi ambao serikali imewekeza 100% kwa pesa za ndani ni mradi huu kutokana na maandiko yenu 6.5 trillion. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ulitakiwa ukamilike mwezi 30 Juni, tarehe 14 Juni kwa mujibu wa mkataba wa awali. Leo tunaambiwa umefikia 57%. Tunajua kwenye mkataba kuna sura mbili na mwanasheria mkuu yuko hapa kwamba upande mmoja ukiwa na uzembe, upande mwingine lazima ufidiwe. Ninaomba waziri, ukija kutujibu hapa utuambie hasara ambayo Tanzania imeipata kwa mkandarasi huyu kuto kumaliza tarehe 14 Juni, tunalipwa kiwango gani?
Kwenye mradi wa Julius Nyerere kwa mfano, kuna pesa nyingi pale zimewekwa kwa ajili ya utekelezaji, lakini mpaka sasa hivi kitu cha kushangaza ni kwamba mradi huu haujakamilika wakati ulitakiwa at least kwa 98% uwe umekamilika. Sasa hivi uko takriban kwa asilimia kama 56 hivi, yaani takriban asilimia kama 40 hivi na kitu huko nyuma. Kwa hiyo tunaweza mkaona kwa jinsi gani ninavyojaribu kuzungumza kwamba performance ya wizara hii sio mzuri, japo kama sisi baadhi yetu tunasifia. Sina nia kuvutana na mtu yoyote nisije nikaeleweka vibaya.
Itakumbukwa kuwa Wizara ya Nishati hapo jana iliomba bunge liweze kuidhinisha bajeti ya kiasi cha fedha cha shilingi trilioni 2.7 kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo shilingi trilioni 2.6 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 29.7 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Katika fedha hizo, jumla ya shilingi trilioni 1.44 fedha za ndani zimetengwa kwa ajili ya kutekeleza kazi mbalimbali kwenye mradi wa bwawa hilo la umeme ambalo bado mkandarasi aliyepewa kazi anaonekana kusuasua kukamilisha. Katika hatua nyingine, wabunge hao wameitaka serikali ione haja ya kuangalia upya bei za kuunganisha umeme kwa wananchi, kwani pamoja na kuwepo bei zilizopo sasa, bado wananchi wanaonekana kushindwa kumudu gharama hizo. Bei ya sasa ya kuunganishiwa umeme ni shilingi 27,000 kwa wananchi waishio vijijini, huku wale waishio mijini wakitakiwa kulipa gharama ya takriban shilingi 300,000.
Utekelezaji ni 20% kwenye REA. Hivi mnafikiria kwamba tunaweza kuendelea kwa kiasi gani? Hapa ni kwamba tunaweza tukasema kwamba utekelezaji umekuwa ni finyu sana. Lakini nichukulie katika mkoa wangu wa Mtwara. Mkoa huu umekuwa na changamoto kubwa sana ya umeme. Ni katika mikoa ambayo tunaweza tukasema ina shida kubwa ya umeme ukiondoa mkoa wa Tabora. Lakini utekelezaji wake ni mdogo, ni mdogo kabisa. Kumekuwa na shida kubwa sana ya kukatika katika kwa umeme. Kwa mfano Masasi, ukatikaji wa umeme umekuwa takribani mara 4 kwa siku. Jambo hili hatuwezi kulivumilia kama kweli tunataka maendeleo ya kweli katika masuala ya kiuchumi. Lakini bajeti iliyopangwa katika jimbo la Lindi Kulikuwa na takriban vijiji 30 ambavyo vilitakiwa kufikiwa na mradi huu wa REA. Kitu cha kushangaza, mpaka hivi ninavyosema, hata kijiji kimoja hakijafanyiwa utekelezaji wa mradi wa REA. Sasa ndugu zanguni, tunaweza tukafika kwa mtindo huu kweli? Nimeona kuna baadhi yetu tumekuja hapa tumepongeza sana katika hii wizara. Sio vibaya kupongeza, lakini je, tukienda katika uhalisia, hizi pongezi hii wizara inastahili kweli? Kwa sababu nikiangalia ninaona ni katika wizara ambazo performance yake iko chini kabisa, chini ya kiwango. Tukiangalia kama kweli tunahitaji kuendelea na hii wizara ina perform chini kiasi hiki katika bajeti hii, bajeti iliyokuwapo sasa hivi itaweza kutekelezwa? Ndipo pale niliposema, ndugu zangu wabunge, kwa pamoja, kwa umoja wetu tunaomba sana tuisimamie hii wizara kikamilifu, kwa sababu hii wizara imepewa pesa nyingi sana, hatuwezi kuziacha hizi pesa zikipotea kwa mtindo kama huu.
Hivi kwa nini tusiendelee na zoezi la 27,000 lakini kwa utaratibu wa kuwakopesha? Yaani leo mimi ni vigumu nikapata shilingi 500,000 ya kuweka umeme au milioni ya kuweka umeme, lakini ni rahisi sana ukaniwekea umeme kwa gharama nafuu, lakini kwenye ile chaji ile ya kila mwezi, labda badala ya kulipa shilingi 20,000 kwa mwezi, basi nikawa nalipa 30,000 au 50,000. Naamini kwamba tukifanya hivyo watu wengi zaidi wataweza kuweka umeme, na wakiweka umeme, kwa sababu tunataraji kuwa na umeme mwingi, basi kumbe ni kwamba na mauzo yetu nayo yatakuwepo. Na hata kama ungetafuta financial institution kama benki wakatoa mkopo tukawawekea watu wengi umeme, maana yake ni kwamba shirika ni rahisi ikapata fedha zaidi. Kwa hiyo mimi nikuombe kwamba Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza basi ni vizuri mji kama wa Musoma ungekuwa pilot study ya kuona kwamba namna gani tunaweza tukafinance watu wetu wakapata umeme kwa gharama nafuu.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.